Yaani kwanza anavyoona, unajua kuna mtu fulani hivi hata mkitembea watu wanasema "Ah, jamani yule kapata mwanaume." Sio mwanaume aeleweki mbele wala nyuma, akienda kama anarudi. Sasa yote tisa, kumi anaonekana na hela.
Wewe tena.
Ananichanganya, anasema nataka anibadilishie simu. Hapo ndo kanimaliza kabisa. Hey.
Sasa mdogo wangu, haya kwamba umeshampenda, si ndio?
Mwanzo ndo nishazama hivi.
Na vipi Ibra?
Sasa Ibra anafuata nini hapa tena? Ibra yeye, mimi nitajua mwenyewe naliekaje sawa. Wanasemaga mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Sasa ananitajia Ibra tena hapa.
Ila ningependa tu nikushauri kitu mdogo wangu. Kama haumpendi Ibra, ni bora umwambie tu kwamba mwachane. Then ndio ujue huyo uliompata jana sijui juzi, mjue mnaendeleaje. Yaani kama humpendi, mtafutie hata sababu ya hapa na pale tu. Umwambie tu kwamba tuachane, afu ujue maisha yako mengine.
Yaani nimwambie tu kwamba Ibra sikutaki bila sababu.
Ndio maana nikakwambia utakuwa utafute sababu.
Jamani, sio kwamba Ibra simpendi. Ila unajua sijui yani labda yani sielewi tu labda ni changamoto ni vipi. Ila Ibra pia naye Ibra bado mimi nampenda. Nitaangalia sasa kati ya hawa wawili nani atakayenifaa basi nitaishi naye. Unajua mimi mwenyewe pia natamani sasa hivi hata yani mmoja kati yao basi anifanye niwe mke niolewe nitulie. Nishachoka unajua maisha kuzurura zurura alafu sometimes kama hivi yani tupo tu tumekaa umri wa kuolewa ndio huu unajua.
Sina neno. Ni wewe tu. Ila kwa makini. Sasa mdogo wangu, sikia nikwambie. Mimi ngoja nikaendelee kupika. Wewe malizia kuosha vyombo. Tunaweza hapo tuje kula, sawa?
Sawa. Unajua nikipewa simu nyingine ile simu inakuwa ya kwako.
Dunia hii.
Sasa mimi nikibadilishiwa simu ile yangu sinakupa.
Ndio kinachokuponza hicho.
Tuliza mdomo. Oho.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu.
Vipi ndugu yangu?
Ah, poa.
Kwanza mimi naomba unisamehe sana mara kwa sababu nilipofika tu hapa nikawa na mambo mengi mengi. Leo nilipopata kiupenyo nikasema lazima nije nikuone ndugu yangu.
Ah, mimi nakubali. Mimi nakubali sana. Si tupo.
Ukiachana na ujinga ujinga wetu nimekumisi mshikaji wangu.
Ah,
Vipi? Masomo yako yaliishia wapi?
kwa kweli masomo nilishia darasa la 7. Unajua vipesa pesa nini, wazazi walifeli kwa kweli saizi ipo kitaa.
Ni poa sana mwanangu. Unajua toka tulivyoachana kipindi cha darasa la 4 mimi nikahamishwa shule.
Sawa.
Nikajua labda pengine na wewe uliendelea na masomo yako. Ah, sawa, tuachane nayo hayo. Chula.
Na.
Kwa hivi, mimi bwana siku nakuja hapa nadondoka hapa. Nilikutana na kabinti fulani hivi kanakaa mtaani hapa hapa. Nilivyomuulizia akanambia anaitwa Aika. Si unampata?
Anamfahamu.
Unampata?
Namuonaga onaga tu.
Sawa. Yule binti nisikufiche. Yaani nimetokewa tu yani kuwa na hisia naye. Yaani kuna muda nikikaa nikifikiria mpaka natamani kuanzisha safari naye nipate na mimi alau yule mtu mla matunda yangu. Si unaelewa tena?
Sio.
Si unajua?
Umetisha sana.
Kweli. Kwa hiyo Chula Boy, ulivyoamua kuachana na masomo sasa hivi vipi unapambana mishe gani hapa mtaani?
Na. Kwa kweli saizi mimi naigiza. Napiga bongo movie, naimba zuku, bongo flava. Kweli naimbaga sana saizi.
Mimi nikupe hongera sana kwa ubunifu ulioamua, maana unajua siku zote tunashauriwa yani hata kama ukisoma sana bila kuwa mbunifu elimu yako inaweza ikawa hivyo yani. Masuala ya kufundishwa sijui samaki anapumua kupitia matamvua afu elimu yako ukashindwa kuifanyia ubunifu, hiyo elimu utabaki nayo tu. Mimi nikupe hongera sana. Kwa hiyo unaweza ukanipa hata ladha kidogo, si unajua?
Hamna shida. Hamna, yani si ndo kazi zetu hizo. Naamka asubuhi, alfajiri na mapema, napiga simu kwa kipenzi, amenuna hataki kusema. Nikiuliza umenuna nini na kwa nini hutaki kusema, au ndo dalili za kutaka kunitema. Najima mwenzako mimi nakupenda sana, ukinuna kama kangu kana sona. Kitambo sana mwanangu.
Poa mwanangu. Lazima twende Wasafi.
Hamna noma.
Sasa hapo kuna kitu mwanangu, wewe talent mwanangu.
Kwa zombi. Uwe zombi.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani.
Ah, bwana Jegwa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Niambie.
Bwana Jegwa, vipi?
Ndio ndugu yangu. Safi.
Ah, uonekani.
Ah, tupo.
Upo baba?
Ya. Ah, mimi nipo ndugu yangu. Utaenda wapi kijijini kwetu ndo hapa hapa ndugu yangu.
Ah, sasa sababu za mimi kukutafuta, kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie.
Ndio.
Ah, na naamini hili jambo wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hapa mtaani wewe ni mshenga maarufu sana hapa mtaani kwetu.
Ndo kazi yangu.
Sasa na mimi nina jambo langu nataka uwe mshenga.
Kwanza nikuondoe shaka ndugu yangu, kwambie hivi hilo swala limeisha. So nijua ninaposifika hapa kijijini kwa kazi hiyo ndugu yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. La, sasa labda unipe location.
Hicho ndicho ninachokupendea Bwana Jegwa.
Ndio.
Ah, huyo binti anaitwa nani huyo? Mtoto wa mzee Kalubandika hapa bondeni hapa.
Ah, si ule bondeni pale? Sasa pale ana wawili, yupi? Kuna Aika na ule mwingine, yupi unamzungumzia wewe?
Hapa mimi namzungumzia Aika.
Ah, Aika, na yule namjua.
Kiukweli mshenga yule binti kanikaa hapa. Yaani amenifika. Muda mwingine nashindwa hata kula na muwaza yeye. Nashindwa hata kwenda chooni na muwaza yeye. Kanikaa hapa. Natamani nimuoe, nimuweke ndani awe mama wa watoto wangu, tutengeneze familia iliyo bora katika kizazi hiki cha sasa. Kwa hiyo mimi naamini kazi yangu utaifanya vizuri na kuomba nisaidie hilo Bwana Jegwa.
Ah, mimi nikuondoe shaka ndugu yangu. Kuhusu hilo nikwambie kitu kimoja, mke umepata. Labda cha msingi sasa. Utaratibu je, umeweka sawa?
Kuhusu taratibu si huwa mnaandaa nyie, mimi kazi yangu kutoa pesa tu.
Ndio kwenye masuala ya hela.
Hilo usiwaze. Na kuhusu pesa yako usijali. Mimi nadhani utakapoenda ukirudi nitamaliza kila kitu.
Ndio. Au vipi?
Sema sasa hapa kwa sababu nilikuwa naelekea dukani ili nisikupotezee muda. Wacha turudi nyumbani nikukabidhi kwanza mzigo alafu nitarejea tena dukani.
Basi mimi niseme hilo limeisha, halina shida kwa sababu nakuamini basi.
Sawa bwana. Lakini uonekani mashamba yako.
Mimi nipo.
Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani.
Aika, jana katika mazungumzo yetu kuna kauli fulani hivi ulizungumza. Sasa ile kauli nikaona mazingira sio rafiki pa kuizungumzia, na ndio maana nikaamua nikulete mazingira rafiki kama hivi, unaweza kuzungumza chochote kile na tukaelewana. Kwani shida ni nini hasa?
Hakuna tatizo. Ila tu sijui kwamba nimekupenda sana siku hizi. Yaani nawaza kwamba uje kunitolea barua nyumbani. Kikweli mimi hali ya kukutana hivi vichochoroni kama hivi mimi siifurahii. Nilikuwa natamani uje nyumbani ujitambulishe, ndugu zangu wanajua kwamba Aika ana mwanaume anaitwa Hans. Hata mwisho wa siku hata yani mjomba wangu tuseme au ndugu yangu maybe tumekutana naye huko barabarani akituona hamna mtu wa kujaji. Lakini hivi tunapokuwa tumekaa hivi mara tunakutana vichochoroni, mimi mapenzi ya kujificha ficha siwezi eti.
Sawa. Lakini Aika, mbona naona kama ni mapema sana?
Issue sio mapema. Unajua mimi ni msichana eh? Kama wewe pengine ulivyoona kwamba mimi nakufaa, kuna watu huko nje pia wanaona hivyo hivyo. Kwa mfano kaenda mtu kutoa barua nyumbani, si ndio? Kafika pale kamkabidhi mjomba labda. Akamwambia mimi nataka nimuoe binti yako. Mimi naanzia kukataa wakati huo mimi sijai kwenda kukutambulisha. Hakuna mtu anajua kama mimi na mpenzi, naanzia kukataa. Aya, ndo nikisema sasa au mimi sitaki kuolewa na mtu wangu. Aya, huyo mtu wako kwa nini hujamleta tumjue? Najibu nini?
Sawa, mimi nimeshakuelewa na ni wazo zuri pia. Kwa hiyo hicho tu ndio kilikufanya mpaka ukakosa amani.
Lazima nikose amani. Unajua yani kwa hatua hii ambayo tumefikia sasa hivi, naogopa pengine labda yani una wapenzi zaidi ya mimi, labda wapo wengine wawili watatu huko nyuma. Unajua hata kama utakuwa nao, lakini mimi nikishakuwa official utajua wewe mwenyewe na mambo yako sasa.
Labda tu nikutoe wasiwasi. Aika, umependwa sana na moyo wangu na mimi nipo tayari kufanya kama vile ulivyohitaji, ila tu acha nitafute mtu ambaye ataniwasilishia barua siku mbili tatu hizi. Nitafanya vile ili kuridhisha nafsi yako na kudumisha mahusiano yetu. Unajua siku zote mimi napenda kuzungumza hivi, mahusiano bora hushikiliwa na mwanamke, ila mwanamke ukiyumba, hata mahusiano yako wewe pia yanayumba. Sawa? Basi naomba uniimbie basi hata kanyimbo kazuri.
Mbona nyota?
Hmm?
Mbu ananing'ata.
Pole.
Alafu nikishakataa kukaa kwenye vichochoro unaniona mimi mgomvi.
Basi basi basi. Naomba niimbie nyimbo nzuri basi.
Sasa mimi nakuimba wapi na wapi?
Mbona unakuwa hivyo?
Imba wewe kwanza.
Anyway, sawa. Basi tusipoteze muda sana kwa kuwa umeshazungumza kilichokuwa kinakusumbua. Tuweze tukaondoka tu.
Ah, tukae kidogo.
Sawa pia.
Iloniponza imani ni mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah.
Karibu sana kakaangu.
Asante sana, niseme nashukuru. Nadhani hii sura sio ngeni sana machoni mwako.
Ni kweli?
Ehe, sawa. Sijui wakubwa nimewakuta.
Hapana, wote wametoka.
Sawa. Nadhani kama unavyonifahamu almaarufu kwa kazi yangu ya ushenga. Katika pita pita zangu nimeona temba hapa kwenye mji wenu. Kwa hiyo nimeagizwa kama nafasi yangu inavyonituma mshenga, ndo nimekuja kuleta barua ya posa.
Nani? Mimi au Aika?
Ni huyo mdogo wako Haika.
Nilijua tu. Karibu.
Basi tusipoteze muda, hata wewe tu unaweza ukaipokea. Wakija utawafikishia.
Sawa, nahisi mjomba akifika nitampatia pia. Karibu tena.
Asante sana. Haya basi, wacha mimi niende hivi. Haya, kwaheri.
Haya.
Iloniponza imani ni mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu.
Sasa kilichokutoa ndani na kukuleta hapa nje ni nini? Kwa unajifanya wewe una hasira sana, si ndio? Kwa mimi nimekosea sana kukwambia wewe usioe. Hivi mdogo wangu, hebu jiulize kwanza. Hapo ulipo jambo la kwanza hujalimaliza, unafikiria kuoa, kazi hujapata. Huyo mwanamke uliyemuoa unamlisha nini? Unaenda kumweka wapi? Eh?
Daza. Kila mtu na maamuzi yake. Umenielewa? Mimi nishakuwa mtu mzima. Swala la kupenda ni jukumu langu mimi mwenyewe. Na nimekwambia hivi, utake usitake, mimi nitaoa.
Sawa, kama wewe unajiona umekuwa, basi ungekuwa na mji wako huko, lakini hapa nakulisha na kuvisha. Na mimi ndio nimefanya mpaka umefikia hapo. Sasa kama unajiona umekuwa, huyo mwanamke wako mchukue nenda naye huko katafute mji wako, lakini sio hapa.
Humu ndani sitoshe, kila mtu na chumba chake. Kwani tunalala chumba kimoja? Eh? Au tayari ushajisahau umechukulia nyumba ya kwako. Hii nyumba ya kwetu sio ya kwako. Umenielewa? Kingine, kila mtu na maamuzi yake. Sio mpaka nifike miaka 40 kama jinsi ulivyokuwa ndio nitafute mwanamke. No, lazima nitafute future wife. Umenielewa? Wakuja kula matunda yangu. Kile nilichokihangaikia nitafute mtu ambaye wakuja kula matunda yangu, mama watoto wangu. Na huo uamuzi unatoka ndani ya moyo wangu, sio uniamlie wewe. Mimi ni mwanaume mwenzio. Umenielewa?
Labda kuna kitu hujanielewa wewe. Naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana mdogo wangu. Hii dunia ni ndogo sana. Alafu hawa wanawake ambao wewe leo hii unawakurupukia, wakishaona mtu anacho kidogo kitu na wao wanataka kujiweka hapo hapo. Mdogo wangu, sawa, hapa sio kwetu, ni kwa wazazi wetu, lakini nakabidhiwa hii nyumba haikuwa hivi mpaka imefikia hapa. Umeona jinsi gani nilivyohangaika. Basi na wewe walau hangaika, kamalize kile kibanda cha kule bondeni, kifikia level hii, na wewe ndio uchukue majukumu sasa kuchukua mke kumweka ndani, lakini sio hapo. Utamweka wapi hapa ndani?
Vizuri. Sasa hapo ndo nimegundua kwamba kumbe wewe umenichoka ndani ya hii nyumba. Unataka nitoke. Kwa sababu siku zote ukweli wa mtu upo kwenye maneno ambayo anayozungumza akiwa na hasira, kalewa pombe, maybe anakutania. Sasa utake usitake, listen for me careful, nitaoa. Utake usitake, na hiyo.
Hansi, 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 hii dunia ni ndogo ujue. Hansi, Hansi, ukapatwa na nini? Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Iloniponza imani ni mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa Zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu. Akauchana na moyo, akaugawa vipande, aliumbwa na choyo, akaninyima tapunje. Akauchana na moyo, akaugawa vipande, aliumbwa na choyo, akaninyima tapunje. Ile furaha mi moyoni ikawa kuna, na majeraha mwangu moyoni nikayauguza.
Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Oh, ah, ah, oh, haya. Mwenzenu mnyonge, nishaumizwa sana. Almanusura ninywe vidonge, kisa mapenzi jama. Yeah. I leave my home and I sleep in the bar. Kichwani mawazo na kesha na pombe. Kauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na chaya akaninyima hata punje. Akauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na choyo akunipata punje. Ile furaha mi moyoni ikawa kuna, na majeraha mwangu moyoni nikayauguza. Hey. Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Oh, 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 yeah. Kweli mapenzi ugonjwa wa moyo. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
Hauna pazia wala macho, hauna pazia wala macho,
Hauna pazia wala macho, hauna pazia, oh yeah, wala macho.
Ah, ndugu yangu. Ah, Mshenga.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Safi safi vipi?
Sasa tunaendelea.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, naona ulikuwa unatoka.
Unajua harakati zangu za biashara.
Ndio. Ah, sasa nimekuja kuhusu ule mpango wetu.
Ah, kuhusu barua. Ah, ehe.
Kwanza na furaha zote. Sawa, nimefika pale bwana. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu nimewakuta. Sawa. Kama unavyonijua kwenye sekta yangu sijawahi kufeli. Nikaanza kupiga mdomo wangu pale, piga mdomo, piga mdomo, piga mdomo, piga mdomo. Sasa kaa kwenye mfumo.
Ndio.
Umeelewa? Ah, basi hilo halina shida, sina nini hivi na hivi. Umeelewa? Barua wamepokea.
Mimi ndio maana nakupendaga sana Bwana Jegwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukakiharibu.
Ndio. Na hiyo ndo kazi yangu inaoneka mjini.
Na mimi nilijua hili jambo likifika kwako lazima litaenda na kiuwaledi. Sasa nikuahidi kitu kimoja. Kama ili jambo litatimia kwa 100%, yule binti akatoka akaingia hapa ndani kwangu, unatembelea bodaboda.
Ah, ndugu yangu, ah, kweli.
Haki ya Mungu.
Mke umepata. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Sawa, ila walisema kitu kimoja, watanijulisha kwenye simu. Kwa sababu namba zipo kwenye barua pale, watanipigia, watanijulisha kwenye simu.
Ndio.
Ila niondoe shaka kabisa.
Kabisa.
Na tena kwenye bodaboda hapo. Ah, mke wa kwako baba.
Hilo usijali. Mimi ninachotaka yule mwanamke abaki kuwa kwangu tu. Hapa ndani yeye ndo aitwe maza mjengo. Lazima.
Sawa. Ehe, tusipoteze muda. Na vipi kuhusu mpango wangu?
Ah, kuhusu swala lako hakuna shida. Twende ndani ukaangalia movie nikupatie na pesa yako.
Najua ubahatishi.